Chapter.
Habari, karibu tena katika Barazani. Na kama ilivyoada, tupo katika sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa kabisa ya Kikosi cha Kisasi. Kutokea sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mwenyekiti alikuwa akizungumza juu ya tukio lilokuwa limetokea hivi karibuni la ndugu Mongo kuweza kuuawa, na alionyesha ni kwa namna gani ameweza kufadhaika. Sasa ungana nasi kwa ajili ya sehemu ya pili. Ni mimi msimulizi wako Shadi Saidi Ngamilo. Aliendelea mwenyekiti kwa kuzungumza ndani ya kikao, huku akisema ya kwamba hii inaonyesha wazi wazi kuwa ni njama za makaburu na vibaraka wao kutaka kuvunja harakati za ukombozi zinazofanywa na wapigania uhuru kusini mwa Afrika. Ni dhahiri kuwa kumuua ndugu Mongo wamejipalia mkaa, lakini kitendo kama hiki hatuwezi kukiruhusu kiendelee. Kwa jinsi hii, ndugu wanakamati, kikao hiki cha dharura kimeitishwa kusudi kitafute dawa ya kukomesha vitendo kama hivi, na vile vile kutafuta jinsi gani tunaweza kuwapa fundisho hawa wanaohusika na vitendo kama hiki, na kuwajulisha kuwa sasa hivi Afrika iko macho na haitaki kuchezewa. Hili ndiyo jukumu tumepewa na wakuu wa nchi huru za Afrika na hatuna budi kulitekeleza. Alimaliza huku akiwatazama wajumbe kikamilifu. Ndugu wanakamati, bado haijaeleweka sawasawa hasa kuhusu inatakiwa tufanye nini. Kwa kweli jambo hili ni la kusikitisha sana, na hata wakati natoka nyumbani niliacha baraza la mawaziri limekutana kuzungumzia tukio hili. Kwa hivi jambo tutakalozungumzia au kuamua hapa lina maana kuwa ndio utakuwa msimamo wa nchi huru za Afrika. Kwa jinsi hii, ndugu mwenyekiti, tunaomba utueleze suala hili kinaganaga kusudi tuweze kulielewa sawa sawa kabisa, na pindi tutakapotoa maamuzi yalingane na matakwa ya nchi huru za Afrika. Alitoa rai mjumbe kutoka Kenya, na wajumbe wengine walitingisha vichwa kuashiria kwamba nao walikuwa wanahitaji ufafanuzi zaidi. Akijibu hoja hiyo, mwenyekiti alisema, ndugu wanakamati, nadhani itabidi nifafanue jambo hili kwa kutoa historia fupi juu ya matukio ya namna hii na ni nini kimefanyika katika jitihada za kuyazuia. Miaka mitatu iliyopita kumetokea matukio ya mauaji kama ya viongozi wa wapigania uhuru, na tukio hili la juzi linakuwa la sita kwa muda wa miaka mitatu. Tukio la kwanza ambalo lilitokea mwaka juzi lilitokea mjini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa ofisi wa wapigania uhuru iliyoko mjini hapo, ndugu Leon Fadaka, aliuawa kwa bomu baada ya kupokea kifurushi kilichokuwa kimetumwa kwake kwa njia ya posta, na wakati alipokuwa akikifungua kililipuka, kwani ndani yake kulikuwa na bomu na alikufa pale pale. Uchunguzi ulifanyika, ikabainika kuwa kifurushi hiki kilikuwa kimetumwa kwake kwa njia ya posta kutoka mjini Kinshasa. Serikali ya Zaire ilijaribu kuchunguza jambo hili, lakini bila ya mafanikio. Mwaka huo huo wa juzi, baada ya miezi 6 tangu kuuawa kwa ndugu Fadaka, kulitokea tukio lingine la namna hiyo hiyo hapo mjini Lusaka. Baada ya mkuu wa ofisi ya wapigania uhuru ya hapa naye kupata barua kutoka mjini Paris, Ufaransa, na mara alipokuwa akifungua bahasha kukatokea mlipuko ambao ulimuua hapo hapo. Tukio hili lililaaniwa vikali kote ulimwenguni, lakini hakuna mtu wala kikundi cha watu kilichokamatwa, bali lawama ziliwaangukia makaburu na vibaraka wao kuwa ndio wangeweza kuhusika na vitendo hivi. Matukio mengine matatu yametokea mwaka jana. Tukio la kwanza la mwaka jana lilitokea mjini Lagos, Nigeria.
wakati ndugu Nelson Chikwanda ambaye alikuwa mwakilishi wa wapigania uhuru katika ofisi njema za Umoja wa Nchi Huru za Afrika iliyoko mjini hapo alipigwa risasi na mtu asiyejulikana. Uchunguzi mkali sana ulifanyika, lakini hakuna lolote lililotambulika. Miezi mitatu baada ya tukio hili huko Lagos, ofisi ya wapigania uhuru iliyoko mjini Nairobi ililipuliwa na wafanyakazi watatu akiwemo ndugu Nene, ofisa wa juu kabisa katika ofisi hiyo, aliuawa. Tukio la mwisho mwaka jana lilitokea tena mjini Kinshasa, wakati afisa wa juu katika jeshi la wapigania uhuru Meja Kombo Matengo alipokutwa ameuawa ndani ya hoteli Tiptop chumbani mwake. Yeye alikuwa amewasili mjini hapo kuhudhuria kikao cha kamati ya ukombozi wa nchi huru za Afrika kilichokuwa kikizungumzia kuunganishwa majeshi ya wapigania uhuru kusini mwa Afrika. Na ndugu wanakamati, tukio la mwisho kufikia sasa ni hili ambalo limetokea juzi. Naamini nyote mnakumbuka hatua ambazo zimechukuliwa kujaribu kuhakikisha usalama wa ndugu hawa wa wapigania uhuru. Mpaka sasa tumefaulu kutegua mabomu kadhaa yaliyokuwa yametumwa kwa wapigania uhuru kwa njia ya barua ama vifurushi, na jambo hili tumeweza kufuzu kwa sababu barua zote au vifurushi vinavyotumwa kwa watu hawa vinafunguliwa kwanza na wataalamu kutoka kwenye idara ya usalama ya kila nchi ambapo ofisi hizi zinapatikana. Lakini jinsi ya kuzuia matukio mengine kama lile lililotokea Lagos, Kinshasa, Tip Top Hotel na hili la juzi inakuwa vigumu sana kuyazuia. Hata hivyo, hatuna budi kujihami, kwani hatuwezi kukaa tu huku ndugu zetu wakiuawa huku na kule, ili kusudi harakati za ukombozi wa kusini mwa Afrika zisiweze kusimama. Kwa hivi ndugu wanakamati, tuko hapa ili tujadiliane ni njia gani tuzitumie katika kujihami. Nafikiri nimeeleweka vya kutosha, alimaliza mwenyekiti. Mkutano ulishikwa na ukimya wa kama dakika 5 hivi, huku kila mjumbe akizingatia mambo yote yaliyokuwa yameelezwa. Mjumbe wa Zambia ambaye kwa kawaida huwa ndiye mwenyekiti wa kamati hii ndiye alikuwa wa kwanza kuvunja ukimya kwa kusema, ndugu mwenyekiti na ndugu wanakamati, kusema kweli jukumu hili tulilopewa ni jukumu gumu sana. Ni gumu kwa sababu inabidi kikao hiki kiamue nini, kitu gani kitendeke dhidi ya mauaji haya ambayo yanatokea kwa ndugu zetu wapigania uhuru. Ingawaje suala hili ni gumu, lakini hatuna budi kulitatua, maana tumeaminiwa na viongozi wa nchi zetu, na ni matumaini yangu lolote tutakaloliamua hapa ndio utakuwa uamuzi wa Afrika. Ndugu wanakamati, matukio haya kama yanavyoelezwa na ndugu mwenyekiti, utaona ya kwanza yanatokea katika nchi zetu zilizo huru. Ingekuwa habari nyingine kama matukio haya yangetokea kwenye uwanja wa mapambano, kwani jambo kama hili lingeweza kueleweka, lakini utaona kuwa tunapigwa vita nyumbani kwetu. Hii ina maana tumeshindwa kuwalinda hawa ndugu zetu. Suala sasa ni tufanye nini? Kwa upande wangu naonelea kwamba inabidi tutafute kiini cha matukio haya, kwani tukishapata kiini chake itakuwa rahisi kupata ufumbuzi. Mpaka sasa hivi tumeshafahamishwa kuwa matukio mawili yametokea mjini Kinshasa, moja Dar es Salaam, moja hapa Lusaka, moja Nairobi na moja mjini Lagos. Tukio la mjini Dar es Salaam linasemekana limetokana na kifurushi kilichokuwa kimetumwa kwa njia ya posta kutoka mjini Kinshasa huko Zaire. Uchunguzi huu unatuonyesha wazi wazi kuwa tukio la Dar es Salaam lilikuwa linashabihiana kabisa na mjini Kinshasa. Kwa hiyo hii inatupa idadi ya matukio matatu kati ya 6 yakiwa yametokea mjini Kinshasa, Zaire.
Hivyo ndugu wanakamati, kutokana na hali hii inaonekana wazi wazi kuwa mjini Kinshasa kuna mambo, na kama uchunguzi halisi ukifanywa mjini hapo huenda tukapata kiini hasa cha mauaji haya. Kwa hivi ni rai yangu kuwa utumwe ujumbe kutoka kwenye kamati ukaonane na wakuu wa serikali za Zaire, uzungumzie juu ya jambo hili ukiwa unaomba serikali ya Zaire ifanye upelelezi kabambe juu ya matukio hayo. Ni imani yangu kuwa kwa kufanya hivi tutapata ufumbuzi wa jambo hili. Sijui wanakamati wenzangu mnasemaje? Alimaliza na mjumbe wa Sudani aliinua kichwa na kumwangalia mwenyekiti akionyesha sura ya kutaka kusema kitu. Mwenyekiti ambaye naye alikuwa akimwangalia alimtingishia kichwa kumwashiria aendelee. Hivyo alianza kwa kusema, ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, kusema kweli mzigo tuliopewa ni mzigo mzito, lakini kama walivyokwisha sema walionitangulia, hatuna budi kuubeba, na ningependa kuunga mkono maelezo ya ndugu mjumbe aliyemaliza kusema kabla yangu, maelezo ambayo nisingependa kuyarudia kwani naamini yameeleweka vizuri sana. Kweli mtu yeyote anaweza kuona mjini Kinshasa kuna matatizo na ingefaa zaidi uchunguzi ufanyike mjini hapo juu ya matukio haya. Ingawa makubaliano ya suala hili inabidi uchunguzi ufanyike, lakini namna alivyotoa maoni ndugu mjumbe, mimi nina maoni tofauti na yeye. Jinsi ambavyo uchunguzi huu ungefaa ufanyike ni kwamba, ndugu wajumbe, ni matumaini yangu kuwa mtakubaliana na mimi, kila tukio la namna hii linalotokea katika nchi yoyote lazima upelelezi wa hali ya juu ufanyike kusudi yoyote anayehusika aweze kukamatwa na kutiwa hatiani. Hivi ndivyo nchi zote zilizopatwa na balaa la aina hii zimejitahidi kufanya, ingawaje bila mafanikio maalum. Mwisho wa kila upelelezi umekuwa ni lawama tu kwa Afrika Kusini na vibaraka wake. Kwa jinsi hii, ndugu wajumbe, kutuma ujumbe ukazungumze na serikali ya Zaire ili kuongeza jitihada katika upelelezi wake kuhusu matukio haya itakuwa sawa na kuiomba kufanya kitu ambacho imekwisha kufanya. Kwani mimi naamini kwa dhati kuwa Zaire imekuwa ikifanya kila iwezavyo kusudi tu iweze kuwakamata hawa wauaji, ingawaje bila mafanikio. Kwa hivi naonelea kuwa Zaire inahitaji msaada katika upelelezi wake, msaada ambao unabidi utoke nje ili kuimarisha nguvu za wapelelezi wa nchi hiyo. Kwa hiyo natoa oni kuwa kiundwe kikosi cha wapelelezi kitakachotoka katika nchi huru za Kiafrika ambacho kitaenda moja kwa moja Zaire kikasaidiane na wapelelezi wa Zaire. Ni bahati nzuri kuona kuwa katika mkutano huu wakurugenzi wa upelelezi wa nchi huru 8 za Kiafrika wako hapa na wanaweza kutusaidia kitaalamu jinsi ya kuunda kikosi hiki. Alimaliza huku akipigiwa makofi ya kumpongeza kwa maoni yake, vilevile ikionyesha wajumbe wengi waliafiki maoni yake. Kwa mara ya kwanza minong'ono ilisikika katika chumba hiki, na mwenyekiti alikatisha minong'ono hii kwa kusema, ndugu wajumbe, mnanipa moyo kwa kuona kuwa jambo ambalo limekuwa nikilifikiria siku nyingi na kunisumbua rohoni, leo hii limeweza kusemwa na nyinyi kabla hata mimi mwenyewe sijalisema. Nilikuwa nachelea kulisema awali nikiwa na mawazo kuwa huenda ingeweza kupingwa, lakini ni furaha iliyoje kuona kwamba jambo hili limeshangiliwa na wajumbe wote, na kwa kweli kabisa wakurugenzi wa upelelezi mmeitwa katika mkutano huu ili muweze kutusaidia kitaalamu na ni jinsi gani tunaweza kuandaa kikosi cha kisasi, kikosi kidogo na chenye kufaa kabisa. Kabla sijasema mengi, naonelea niwaachie uwanja wataalamu waweze kutushauri kabla hatujafikia uamuzi kamili. Naam, Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi yetu ya Kikosi cha Kisasi. Ungana nasi kwa sehemu inayofuata katika mwendelezo wa simulizi hii ya Kikosi cha Kisasi. Ni mimi msimulizi wako Shadi Saidi Ngamilo. Unaweza ukaifuatilia simulizi hii pia katika mtandao wa YouTube kupitia taarifa.com.